Jina langu naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, hasa jinsi ya kutumia chakula pamoja na mtindo wa maisha kukinga na kutibu maradhi mbalimbali. Katika somo la leo tutajifunza ugonjwa mmoja ambao unasumbua watu baadhi, na huenda lao pia ukawa ni mmoja wao. Ni tatizo la miguu kuwaka moto. Wakati fulani unaweza ukawa umekaa, wakati hasa nyakati za jioni, unaweza kukuta miguu inakuwa na maumivu, tuseme ni ile hali ya kujikuta inawaka moto. Hali hii inaweza ikawa inasababishwa na vitu mbalimbali. Kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikasababisha ni upungufu wa madini ya vitamini B12. Tatizo lingine ambalo linaweza kusababisha ni ile hali ya kukaa ofisini au kufanya kazi za kukaa sana au kazi za kusimama sana. Kwa hiyo ukifanya kazi hizi mbili katika kukaa sana au kusimama sana, inaweza kusababisha miguu ikawa na hali ya kuwaka moto. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha hivyo ni ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaathiri mishipa ya damu, na hivyo inavyoathiri mishipa ya damu inaweza ikapelekea miguu ikawaka moto. Sasa ni jinsi gani unaweza ukafanya ili kuweza kuondokana na hili tatizo? Kama umepata tatizo la kuwaka moto, lazima kwanza ufikirie nini ambacho kinaweza kikawa kimesababisha wewe ukapata hilo tatizo. Kwa hiyo angalia chanzo. Katika hivi vyanzo ambavyo nimevitaja, je, ni chanzo kipi ambacho kinaweza kikawa kinahusiana na tatizo lako? Kwa hivyo baada ya kuwa umeshaainisha tatizo ambalo linaweza likawa limechangia wewe miguu yako kuwaka moto, hapo ndipo unaweza ukaanza matibabu. Kwa hivyo njia rahisi ambazo unaweza ukazifanya, umefika jioni, unaweza ukaipoza miguu yako kwa kutumia maji, ukailoweka kwenye miguu, ukaweka miguu kwenye maji, alafu baada ya muda kama dakika 10 inaweza ikapoa na ikawa sawa. Lakini pia unaweza ukahakikisha kwamba wakati ukiwa ofisini unafanya kazi zako, au kama ni sokoni ama ni dukani, hakikisha kwamba angalau unakuwa unabadilisha badilisha position. Yaani usikae tu sehemu moja hivi muda mrefu, sio salama. Jaribu baada ya dakika ngapi au baada ya saa moja kidogo unainuka unafanya shughuli nyingine, kama ni kutembea kwenda hapa na pale, ili angalau ile miguu kuipatia pumziko, ili usikae tu muda mrefu na zile ukasababisha hata sehemu za chini kabisa kule za miguu zisipate damu ya kutosha, yenye oksijeni nzuri, na hivyo kusababisha neva zingine kuharibika kwa sababu ya hali hiyo. Kwa hiyo jaribu kufanya hivyo. Lakini pia kama unafanya kazi za kusimama sana, pia jaribu kupata muda wa kupumzika kidogo kwa kukaa au kutembea kidogo, ili kuweza kuhakikisha kwamba ile hali haikutokei. Lakini hakikisha pia unapata madini ya vitamini B12 kwa wingi, kwa sababu haya yanaweza kusaidia kuweza kurudisha zile neva ambazo zimeanza kuharibika zikaweze kuwa na afya njema. Kwa hivyo madini ya B12 unaweza ukayapata kwenye madini ya vitamini B12 unaweza ukayapata kwenye vyakula kama samaki, vyakula kama maziwa, vyakula kama nyama na vyakula ambavyo vinafanana. Lakini namna ambavyo unaweza ukavitumia hivi vyakula tutajifunza siku nyingine. Ni somo ambalo ni muhimu sana kulifahamu. Na ikiwa umefanya hizi process zote na ukaona bado haupati matokeo mazuri sana, huenda ukawa na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu ugonjwa wa kisukari pia unaathiri mishipa ya damu kama ambavyo nimekuambia. Kwa hivyo ni vizuri sana ukaenda kufanya vipimo kuhakikisha kama tatizo lako ni kisukari au ni tatizo gani lingine. Naamini umejifunza kitu. Na kama una comment, nipo tayari kuzijibu katika sehemu ya comment hapo chini, na kukaribisha sana wenu Dr. Nature.